Haleluya! Kama hujatawaliwa na roho ya Kaini, mpigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Aliniona wakati mmoja nilikuwa nimepotea. Aliniona nikiwa sijui naweza jieleza namna gani ili muweze kujua kwamba Yesu anaweza akabadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaokoka, wakati mmoja ilitokea katika kijiji fulani, yaani nikikuja hivi kama nakuja na mbele, watu walikuwa wanaona ni kama narudi na nyuma, kwa sababu sikuwa najua ya kwamba shetani amenifunga. Lakini wakati nilipojua ya kwamba Yesu anaweza, nikakimbia kwa huyu Yesu akabadilisha maisha yako. Nataka nikuambie ya kwamba hata Yesu anaweza akakubadilisha katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akikutana na maisha yako, mambo yako haiwezi ikarudi vile tena. Yesu akikutana na familia, yaani mambo inakuanga vizuri. Wacha nikwambie mpendwa, wakati Yesu alikutana na maisha yangu, mambo yangu ilibadilika. Yaani Yesu akiingia kwa maisha yako, kila kitu inakuanga sawa sawa. Wacha nikwambie mpendwa, unaweza ukakimbia kwa Yesu, unaweza uonekana ni kama uko na kichaa, lakini ukikimbilia kwa Yesu mambo yako inakuwa sawa sawa.
Nywe, nywe, nywe. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unaweza. Haleluya. Yesu alipatana na Bartimayo
Ndio.
akampea kuweza kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bartimayo hakuwa ameona tangu azaliwe, lakini alipokutana na huyu Yesu, Yesu akamgusa na akaweza kuona tena. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hiyo shida ambayo umepitia, Yesu anaweza akaishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wachawi na waganga hawawezi wakashughulikia mahitaji yako, lakini unapokimbilia kwa Yesu, yeah, Yesu ndiye kila kitu. Ukikimbia kwake mambo yanabadilika. Wacha nikwambie, ukitaka mambo yako iende sawasawa, usikimbie eti kwa sipoza, usikimbie kwa wachawi. Useme nakimbia pale Tanzania, eti useme nitakimbia pale Ukambani. Wacha nikwambie, yote ni bure. Kimbia kwa Yesu.
Hey!
Kwa Yesu kila kitu kiko pale.
Yeah. Amen.
Ukikimbia kwa Yesu, hakika kile kitu atakupatia. Yaani mwanaume ambaye uko mahali hapa, wewe ni kijana utaoa, kimbia kwa Yesu, mabibi wamejaa.
Hey!
Haleluya! Kila kitu kwa Yesu iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea kuhusu huyu Yesu ambaye anabadilisha mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio uamini Yesu anabadilisha mambo.
Yeah.
Angalia wakati ulikuwa haujaokoka na wakati umeokoka, angalia uone kuna utofauti mkubwa sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha nisome maandiko, msije mkasema huyo mhubiri alikuja akapiga kelele na akaenda. Majina yangu naitwa Apostle Antony Kyalo, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes. Amen.
Nimeoa, niko na mke mmoja na ni wa kike, na kama vile ako hapa.
Eh. Ako hapa. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Kwa hivyo ukiniangalia usione ka kijana unaweza pita nako.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ni wa mwenyewe na nimekuja kuhubiri Yesu.
Eh. Amen.
Nitakuja kusema vile eti tunapendana sijui nini.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Eh.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu, sura ni ya 7 Mstari wa 11, maandiko inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alikuwa alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, Yesu alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie tena. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Takatifu Baba wa mbinguni, ninakuinua jioni ya leo. Asante kwa mji huu wa LOITOCTOK. Asante kwa wale ambao wanasikiza wakiwa mbali. Asante kwa wale ambao wanasikiza wakiwa karibu. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa kuwa zote ni zako. Ninapoenda kuliachilia neno lako, Bwana wa majeshi, naomba ukanitumie kama chombo. Mimi ni mdogo tu na mimi ni kazi ya mikono yako. Shuka Baba, hudumia yule kijana. Shuka Baba, hudumia yule kijana. Hudumia yule mzee na mama. Hudumia hata kila mmoja kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri, weka shangwe na vigelegele. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akiwa anahubiri Injili, akapita mji mmoja uitwao Naini. Akiwa mahali pale akakutana na watu wamebeba jeneza juu. Yaani kwa jeneza hakuna kitu ingine inawekangwa pale isipokuwa maiti, isipokuwa mtu aliyekufa. Yaani mama mmoja alikuwa na mtoto mmoja wa pekee, na huyo kijana shetani akamchukua. Yaani hao watu walikuwa wamepanga mazishi waende wakamzike yule kijana, hawakuwa wanajua ya kwamba yaani Yesu anaweza badilisha mahali ambapo pana kilio akaweza kuleta furaha. Wacha nikwambie mpendwa, walipanga mazishi, wakaandaa kila kitu, hata siku akasema itakuwa siku ya Jumamosi, hiyo ndio siku tutazika yule kijana. Wacha nikwambie mpendwa, siku ikafika, MC akakua, yani pasta akakua, kila kitu ikakua, wakaendea mwili pale mochari. Wakiwa njiani, kuna kitu ilitendeka pale. Yeah. Wakiwa njiani, nasema kuna kitu inatendeka. Hata siku ya leo kuna kitu inatendeka. Kuna mtu anabadilishwa maisha, kuna mtu anapona leo, kuna mtu anaokoka leo katika jina la Yesu. Wewe ambao umelia, wacha nikwambie kwamba hiyo machozi ambayo umelia, Yesu anaweza akakupangusa katika jina la Yesu. Umelia ya kutosha, wacha nikwambie, Yesu anaweza. Haleluya! Yesu anaweza.
Anaweza.
Bwana asifiwe. Hata huyu kijana wachaneni na yeye. Yesu anaweza na atambadilishia maisha.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa ulikunywa pombe hata mpaka kabla hujafanya chochote, yaani chai yako ni pombe.
Nikwambie, hiyo pombe unaweza kunywa, lakini wacha nikwambie, bila Yesu hakuna popote unaweza ukaenda.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Shetani akachukua kijana wa yule mama. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani nahurumia huyu mama sana. Number one, alikuwa mjane. Number two, mtoto wa pekee.
Haya.
Shetani akamchukua.
Aha.
Bwana asifiwe. Natangaza kwa jina la Yesu, kile chako ambacho shetani alichukua jioni ya leo unaregeshewa katika jina la Yesu. Sijui alichukua nini, ni biashara alichukua, ni familia alichukua, ni watoto alichukua. Natangaza siku ni leo, siku ni leo. Usingoje ati useme ni kesho. Ninatangaza siku ni leo, ni lazima utaregeshewa. Haleluya!
Amen.
Naona watu wakichekelea huyu mama wakisema eti ulikuwa unajiona sana. Wacha niwaambie kitu, shetani ni mjanja sana, hawezi akachukua eti reject, anachukua original. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu ambaye amepagawa ama mtu ambaye ni kichaa, ukienda pale kwao utaambiwa huyu ako na degree, huyu ako na diploma, yaani huyu alikuwa mwalimu, huyu alikuwa yaani vitu zuri zuri.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ni mjanja jameni, lakini ujanja wake umeisha nguvu leo katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakiwa pale njiani, naona MC akipiga simu anauliza mmefika wapi?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wenye wanatoka mochari hakuna kitu wanamjibu, wanamwambia Yesu, wanamwambia Yesu. MC anauliza Yesu amefanya nini? Kuna mambo imebadilishwa, yaani mahali walikuwa wamebeba maiti, yaani Yesu amebadilisha, badala ya kifo ameleta uhai, ameleta uzima, ameleta furaha. Yeah. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo familia yaani ilikuwa masikini sana kiasi ya kwamba hawawezi wakaafodi gari ya kubeba maiti. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani huyo kijana alikuwa amebebwa juu juu na vijana wenzake eti waende wakamzike. Naye Yesu ni nani? Akatokea muda si muda, Yesu akatokea. Hata kwako anaweza akatokea, na alipotokea akaligusa lile sanduku, na alipoligusa lile sanduku, yeah! Mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Wacha nikwambie, mambo inaweza badilika. Hiyo kamote unatumia, mambo inaweza ikabadilika. Yaani unaweza ukaigusagusa, ufanye fanye vile uliambiwa ufanye, upate ifanyi kazi tena. Nikwambie kitu, kabla mambo ijaripuka, siulete hapa tuiombee katika jina la Yesu. Kabla mambo ijaripuka, yeah! Ninasema hivyo, kabla mambo ijabadilika, badilika kabla. Piga Yesu makofi mazuri kama unaweza. Haleluya. Yesu alipoligusa lile sanduku akamwambia kijana, inuka. Haleluya. Akamwambia kijana, inuka. Na bila shaka, kwa sababu Yesu akujangi eti kuangalia.
Automatically kijana akainuka, na alipoinuka Yesu akaamrisha ya kwamba huyu kijana apewe mama yake. Wacha nikwambie, naona huyu mama alikuwa analialia, yaani alikuwa na huzuni, lakini baada ya Yesu kumpatia kijana wake, naona anashangilia, naona akirukaruka, naona akisema huyu Yesu ndiye mwanzo na tena mwisho. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Mambo ikabadilika, badala ya kilio furaha ikajaa.
Yes.
Ya, na kuna watu wengine hata Mungu, mtu akitendewa na Mungu wanaanzaga kusema sio bure, sio bure. Wacha nikwambie, utaachwa hapo na sio bure yako. Yesu akitenda ametenda. Yesu akisema ni ndio ni ndio. Akisema tunapitia pale ni pale. Akisema atakubariki hakuna wa kuzuilia. Akisema anakuokoa, hata gavana asimame, hata MCA asimame, hata rais asimame. Akisema anakuinua, hata nani apige, ni lazima itendeke. Haleluya!
Hey.
Huyu mama akachekelewa sana, na sana sana alikuwa anachekelewa na wamama wenzake.
Eh.
Siwezi sema ni wanaume kwa sababu mama akiamua kukuchekelea jameni,
Eh. Yeah.
kama saa hii ningeona Ann, ningemuuliza wakati Penina alikuwa anakuchekelea alitumia njia gani? Haleluya!
No.
Akikuitaita eti tasa, eti akikuitaita eti masikini.
Eh.
Wacha nikwambie, wale wanakuita masikini, waambie wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Hata saa hii angalia, kwa zile familia tulikuwa tunaombaomba, hata sisi tunaombwa katika jina la Yesu. Yaani walikuzoea, unapoingia kwa duka walisema huyu ni yule mama wa kukopa. Yeah. Mungu anasema hivi, utawakopesha wala hutakopa katika jina la Yesu.
Eh. Eh. Yes.
Haleluya.
Amina.
Watakukopa wewe mwenyewe, sio wewe uende ukawakope, kwa maana wamezoea.
Amen.
Wakikuona unaingia kwa duka, wanajua ya kwamba huyu Kamene, huyu Mwende, yaani huyu Mtoi amekuja kukopa. Wacha nikwambie, hautaenda kukopa tena, kwa maana Yesu akiingia mahali anabadilishanga situation. Alipogusa ile sanduku, yaani kijana akainuka na kifo ikaondolewa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe.
Woo.
Wakati Yesu aligusa lile sanduku, hakuambia wale vijana wasimame. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama hakuambia wale walikuwa wamebeba sanduku wasimame. Aligusa sanduku, vijana wakasikia nguvu za Mungu, wakaliweka lile sanduku chini. Wacha nikwambie, Yesu akiwa juu mbinguni anaweza akafanya kitu, maadui wako wanyamaze wote. Na ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu akubadilishie maisha, Yesu akuinue kiwango kingine, yaani Yesu akutendee jambo, wale ambao ni wakukuchekelea wabaki wakicheka peke yao. Na nasema namna hii, Yesu akufanyie jambo, watu wote wanyamaze.
Amen. Hey. Amen.
Haleluya!
Amuoni chochote.
Eh.
Yesu anafanya mambo na inabadilika.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anabadilisha mambo na ni mambo yote.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Wewe mchawi unaweza ukaokoka. Wewe mshirikina unaweza ukaokoka.
Yes.
Funga majini unaweza ukaokoka.
Ndio.
Makahaba wanaweza wakaokoka.
Kabisa.
Pia malaya wanaweza wakaokoka kupitia kwa neno la Mungu.
Ndio. Eh.
Haleluya.
Amen.
Jamani, huyu Yesu ni wa upendo na anatupenda sisi wote.
Upendo Yesu. Ndio.
Wewe ukuwe mzuri, wewe ukuwe mbaya, Yesu anakupenda.
Yes. Amen.
Pia Mungu naye anakupenda.
Amen.
Ndiyo maana alimtoa mwana wake wa pekee ili yeyote atakayemwamini akuwe na uzima, na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Huu uzima wa milele ni nini? Kimbilia kwa Yesu uokoke, upate uzima wa milele, yaani mambo yako iende vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa Yesu mambo yako inakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Yesu anapenda walevi, Yesu anapenda wachawi, yaani Yesu anapenda kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kimbia kwake akubadilishie maisha.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mimi mwenyewe amebadilisha maisha yangu.
Yes.
Mimi siwezi sema kitu ambacho sijui. Haleluya. Na ndio maana niko mahali hapa nikuhubirie huyu Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali ulipo karibia, karibia. Sasa tunataka kuomba, na ukiona mtu anakuambia usikaribie, huyo ndiye anakuroga, huyo ndiye mchawi wako.
Amen.
Wewe karibia mahali ulipo. Ukiona mtu mwenye anakuambia usikaribie na ni wakati wa maombi, huyo ni mchawi. Toka karibu na yeye. Eti anakuambia usiende hapo, kwani ni yeye anakuroga na hujui? Bwana asifiwe.
Amina.
Najua wachawi wa siku hizi sio kama wale wa kitambo. Saa hii wanaroga tu rahisi. Hata mchana tukiwa hapa, nakaribisha mtu kwako, nampatia ile kiti inaitwa chemical, na hawezi tulia mahali pamoja.
Yes. Yes.
Yaani sijui ni kama kiti iko na nini.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukaribie tuombe katika jina la Yesu. Rema Santa Rababova. Unaweza Yesu. Yesu unaweza.
Yes.
Hakuna kama wewe.
Yes, Lord.
Kuna mwenye uwezo kama wako.
Yes, Lord.
Shalabaranta ribaseturebaboza. Shatalababababoshetereba.
Yes, Lord.
Yesu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Baba.
Yes. Asante Yesu.
Yesu,
Asante Yesu.
kuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna kufanana naye.
kuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna
kuna wa kufanana na Yesu, kuna wa kufanana na Yesu. Anaweza Bwana wetu, anaweza Yesu, Hakuna wa kufanana naye. Basi hapo unasema unataka kuokoka, ninakukaribisha mahali ulipo na uaibishe shetani ukiwa serious. Kama unataka kuokoka, njoo hapa niombe na wewe. Wewe ambaye unataka kuokoka, njoo hapa, hatufungi macho. Wewe ni unajua vile shetani anakutesa. Kuja hapa tuombe na wewe.
Yesu.
Mwenye anataka kuokoka, hata mvua ni hiyo, kana maana ya kwamba Mungu amekubali katika jina la Yesu. Sijui.